Mpendwa mfuatiliaji, karibu tena katika chaneli yetu kwa ajili ya kupata masomo mbalimbali yanayohusiana na tiba asilia. Katika somo la leo nitakufundisha namna ya kuvuta mpenzi wako ama kuyarudisha mapenzi kwa kupitia kitunguu, karatasi pamoja na sindano, ama kitunguu, picha pamoja na sindano. Kabla ya kuendelea, nimefungua grupu la WhatsApp. Endapo unahitaji kujiunga na familia hii kubwa kwa ajili ya kujifunza mambo yanayohusu tiba asili pamoja na kutendewa tiba, tafadhali chukua namba unayoiona katika video hii, kisha niandikie message niunge, nami nitakuunga, lakini utachangia gharama kidogo ya shilingi 10,000 kama kiingilio katika grupu hilo. Katika utendaji wa zoezi hili unahitajika uwe msafi kimwili na kinafsi. Andaa kitunguu, andaa sindano, andaa karatasi ama picha. Chukua karatasi yako, andika mambo yote unayoyataka, ukianza na jina la muhusika unayetaka kumfanyia zoezi hili, na chini andika maelezo yote unayoyataka kutoka kwake. Na baada ya kuwa umeandika vizuri unayoyataka katika hiyo karatasi yako, kama hauna karatasi basi chukua picha ya muhusika, geuza nyuma, andika jina lake, kisha andika unayoyataka, nini akufanyie, nini afanye katika mahusiano yako. Kama hauna picha unaweza ukatumia hata kile kipicha kidogo kipassport size. Baada ya hapo, chukua kile kitunguu kikate katikati kama unavyoona katika picha hapo. Kisha chukua ile karatasi ama ile picha, weka katikati, chomeka ile sindano kwa juu, gusanisha kutoka kipande cha kwanza mpaka kipande cha pili ili viungane na ile picha ikiwa katikati. Baada ya zoezi hilo, ondoka mahali hapo ulipo, nenda katika njia panda, chimba shimo, fukia kitunguu hicho kwa manuizo unayoyataka juu ya huyo mtu wako. Kisha rudi nyumbani kwako. Chukua sarafu za shilingi 500. Kama unapoishi sarafu za shilingi 500 hamna, tafuta sarafu za silver ziwe 3 mpaka 5. Kisha ondoka, nenda mpaka mahali palipo na ombaomba, warushie sarafu moja, huku ukinuiza kwamba kwa huruma watu wanayokuona nayo hapa na kukusaidia, naitaka nyota hiyo ya huruma ije kwangu ili mpenzi wangu anionee huruma na kunirejea. Mrushie sarafu hiyo, nenda kwa mwingine, rusha mpaka ukamilishe zote. Wakati unatenda mazoezi haya ya kutupa sarafu na kufukia kile kitunguu, unaporejea nyumbani kwako hutakiwi kuangalia nyuma hata kama kuna mtu anakuita. Nenda mpaka kwako. Ukifika kwako, chukua chumvi ya mawe ukoge. Baada ya hapo, subiri matokeo. Tafadhali, kama unayo changamoto yoyote ya kitiba na unahitaji ushauri ama msaada ama kufanyiwa tiba kuhusiana na jambo lako, usisite kunitafuta kupitia namba unazoziona hapo. Waweza kunipigia kwa njia ya WhatsApp, waweza kunipigia kwa njia ya kawaida, lakini pia waweza kuniandikia ujumbe WhatsApp na tukazungumza nikakusaidia. Tafadhali endelea kulike, komenti, kusubscribe na kushare ujumbe huu kwa wengi.